Ewe mkazi wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani, karibu sana katika maonesho ya 49 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Idara ya Uhamiaji Tanzania, taasisi ya ulinzi na usalama iliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tupo hapa kukupa huduma mbalimbali zikiwemo taarifa na elimu kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo pasipoti za kielektroniki, lakini visa, pasi na vibali kwa wageni. Maonesho haya yameanza tangu tarehe 28 ya mwezi Juni mwaka huu 2025 na kutamatika rasmi tarehe 13 ya mwezi Julai mwaka huu. Usikose kufika katika banda la Idara ya Uhamiaji Tanzania upate kujua mengi ambayo yamekuwa yakikusumbua, lakini kubwa zaidi ni kampeni ya Mjue Jirani Yako. Lengo letu ni kuhakikisha Tanzania inabaki kuwa sehemu salama. Kila mgeni anayefika nchini hakikisha anafuata taratibu za idara ya uhamiaji au taratibu za kiuhamiaji. Lengo ni kuhakikisha uhamiaji, usalama na maendeleo. Popote pale unapopokea matangazo yetu, hii ni UhamiajiTv. Karibu sana katika matangazo mubashara kutoka hapa katika viwanja vya maonesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, ikiwa ni maonesho ya 49 kutoka hapa katika viwanja vya Nyerere almaarufu Sabasaba. Maonesho haya ya kibiashara yanalenga kuonyesha huduma, lakini bila kusahau biashara sambamba na bidhaa mbalimbali, halikadhalika teknolojia. Washiriki kutoka sekta za umma na sekta binafsi wanashiriki katika maonesho haya. Idara ya Uhamiaji Tanzania ni miongoni mwa taasisi zinazohusika na masuala mbalimbali ikiwemo swala zima la udhibiti wa uingiaji na utokaji wa watu hapa nchini. Miongoni mwa masuala mbalimbali ya kisekta tunayohusika nayo ni sambamba na kuhakikisha ukuaji wa sekta nzima ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Katika maonyesho haya ya 49 tupo hapa katika kutoa huduma mbalimbali za uhamiaji Tanzania. Tupo hapa na mrakibu mwandamizi wa Idara ya Uhamiaji Tanzania na msemaji wa Idara ya Uhamiaji. Ana mengi ya kuzungumza nasi juu ya namna ambavyo Idara ya Uhamiaji Tanzania tumejizatiti katika kutoa huduma katika maonyesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam.
Asante sana. Ya idara ya uhamiaji kama mdau wa maonyesho haya ya Sabasaba ambayo ni maonyesho ya 49 ya biashara. Ni kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo idara ya uhamiaji inazitoa. Na pia tunawaelimisha watu kuhusiana madhara ya uhamiaji haramu nchini kupitia kampeni ya Mjue Jirani Yako. Kwa hiyo na pia katika utoaji wa huduma hizo, kwa mfano kuna huduma ya tunatoa elimu kuhusiana na huduma ya pasipoti, namna gani mtu ambaye anatakiwa kupata pasipoti afanye nini, viambato ambavyo anatakiwa kuwa navyo. Na pia kwa wale ambao wanahitaji kujaziwa fomu, tunawajazia fomu hapa hapa. Alafu baada ya hapo tutamwambia print fomu yako, na pia tunamsaidia kuiprint, anaipeleka tu ofisini kwa ajili ya hatua ya kupokelewa na kulipia ile ada ya pili ambayo ni 130,000, kuchukua alama za vidole na pigwa picha, alafu anapewa siku ya kwenda kuchukua pasipoti yake. Na pia tunatoa elimu kuhusiana na namna mgeni ambavyo anaweza akapata kibali cha kuishi hapa nchini na kufanya shughuli mbalimbali kulingana na madhumuni ya kwake ya kuwepo hapa. Pia tunatoa elimu kuhusiana na namna mgeni ambaye anaweza akapata visa. Ikumbukwe kwamba sasa hivi huduma zetu zimeboreshwa, zinatolewa kwa njia ya mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo hata huduma ya pasipoti, mwombaji anaingia kwenye mfumo wa kielektroniki. Visa anaingia kwenye mfumo wa kielektroniki. Vibali vya ukazi anaingia kwenye mfumo wa kielektroniki, ambaye anaingia kwenye website yetu www.immigration.go.tz. Basi anaenda kwenye e-service, anachagua huduma ambayo anaitaka, kama ni vibali, visa au pasipoti. Kwa hiyo kwa mfano visa ni huduma ambayo ni kati ya huduma ambazo muombaji na mtoa huduma huwa hawaonani. Kwa popote duniani muombaji alipo anaweza akaingia kwenye website yetu na akaomba visa, ili mradi tu anatengeneza account ambayo itamwezesha yeye kufanya maombi na pia kupata majibu kupitia mfumo, na pia malipo anatumia mfumo huo huo katika kulipia.
Kwa hiyo pia tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya uraia, uraia wa Tanzania. Tanzania tuna uraia wa aina ngapi? Tuna uraia kama unavyojua, tuna uraia wa aina tatu: wa kuzaliwa, uraia wa kurithi na uraia wa tajinisi. Kwa hiyo ndio elimu ambayo tunawapa wananchi katika maonyesho haya. Pia sasa hivi idara ya uhamiaji ina kampeni maalum ya mjue jirani yako. Hii kampeni imekuja mahususi kwa ajili ya kushirikisha jamii katika kubaini na kuzuia uhalifu hususani wahamiaji haramu. Pia kuwajengea uzalendo wananchi kuhusiana na nchi yao. Kwa hiyo katika maeneo ambayo wananchi wanaishi, tunawasisitiza kutambuana. Na wanatambuana vipi? Ina maana katika eneo linaloishi sisi huwa tunatoa elimu kupitia uhamiaji kata, kupitia vitongoji, kupitia vijiji, kwenye mikutano, kupitia mashule, kupitia shule za msingi, shule za sekondari, kupitia taasisi za kidini na makundi mbalimbali ya bodaboda, kwenye vituo vya bodaboda, masokoni, maeneo yote ambayo yana mkusanyiko, wafanya biashara, ili mradi kwamba kuweza kufahamiana kwamba wale watu ambao waliopo katika maeneo yao basi wawe ni raia wa Tanzania. Na pindi ambapo wanaona kwamba huyu mtu hawamjui, hamuelewi, au wanaona baini kwamba huyu mtu inawezekana akawa mgeni, basi wanatoa taarifa kwenye ofisi yote ya uhamiaji au kwenye vyombo vyovyote vya usalama au vya kiserikali, ili hao watu waweze kuchukua hatua. Kwa hiyo katika maonyesho hayo sisi tumekuwa ni wadau miaka yote, tulikuwa tunashiriki na tunatoa elimu kama unavyoona hapa katika banda letu, wageni mbalimbali, raia na wageni mbalimbali wanafika katika banda letu, kwa sababu maonyesho ni ya kimataifa. Wapo wageni, wapo raia ambao wanakuja kwenye haya maonyesho. Kwa hiyo hao wote ni wadau wetu na wenyewe wanakuja katika banda letu. Pia tunatoa utaratibu wa wao kusafiri, kwa sababu kuna wengine wanachanganya, je, nikishapata pasipoti na visa ni vitu gani? Kwa hiyo tunawaelimisha namna ya kutoka nje ya nchi na namna ya kuingia nje ya nchi. Mgeni anatakiwa kuingia nchini, anatakiwa kufanya shughuli gani? Yaani anatakiwa kuwa na vitu gani? Raia anataka kutoka nje ya nchi, anatakiwa kuwa na vitu gani? Awe na pasipoti, anatakiwa kufuata utaratibu upi? Lazima apite kwenye mipaka ambayo ni rasmi, ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo unaweza ukaja ukapata katika banda letu la uhamiaji. Karibuni sana ili muweze kupata hii elimu ya kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiuhamiaji.
Kuna mengi sana ya kuyajua kutoka katika banda hili la idara ya uhamiaji Tanzania, taasisi ya ulinzi na usalama iliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, katika maonesho haya ya 49 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Tupo hapa mpaka tamati. Hii leo ni ufunguzi tu kutokea hapa katika viwanja hivi ambapo mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye hivi sasa amekwisha wasili katika eneo hili la viwanja hivi vya kimataifa vya biashara vya Mwalimu Nyerere almaarufu Sabasaba hapa Dar es Salaam. Nikusihi tu endelee kusalia nasi, tunapatikana katika Facebook, Instagram, YouTube sambamba na X ama Twitter. Huko kote tunapatikana at Uhamiaji Tanzania, bila kusahau website yetu www.immigration.go.tz. Pale kote utapata taarifa zetu kuhusu idara ya uhamiaji Tanzania. Haya ni matangazo mubashara kutokea hapa. Tukusii tu endelee kusalia nasi kupata kile ambacho kinaelezwa na mgeni rasmi katika ufunguzi huu wa maonesho haya ya 49 kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Mimi ni Constable Uhamiaji Mohamed Nangigi nikitokea hapa Sabasaba, Dar es Salaam.